الذي ليس معه رب يدعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى ولا وزير يؤتى، فهو سبحانه وتعالى متصف بكونه موجودا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Mwenyezi Mungu, inavyo vingi dunia, vizuri vibaya, hadi vya kuvunda. Lakini mwanadamu pamoja na yote hayo, kuna siku itawadia, lazima usarende, utamuitika Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakuuliza kwa kila ambacho ulichokitenda. Ninakwenda na hadithi ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama inayosema ihris ala ma yanfa'uka, fanya juhudi kutenda yale ambayo yatakayokufaa hapa katika dunia hii. Kama nilivyotanguliza, kuna vingi vimependeza, vizuri na vibaya, hadi vya kuvunda. Na kama mwanadamu haukujiangalia vilivyo, ipo siku utajuta. Amesema Abu Darda katika maneno yake, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama wewe unamuona, waudda nafsaka fil mauta, na ihisabu nafsi yako na huku ukijiandaa kama wewe ni miongoni mwa wafu ambao watakaokufa, hawatodumu milele. Wa iyyaka wa da'wata almadhlumi, jitenge mbali na dua ya kila mwenye kudhulumiwa. Kisha Abu Darda akasema, wa'lam anna qalilan yughnika khairun min kathirin yuhlika, fahamu ya kwamba kichache kile ambacho unachokipata kikakutosheleza, alafu wewe ukamtii Mwenyezi Mungu katika hicho kichache, ni bora kuliko vingi ambavyo vinavyokupumbaza na ukamwasi Allah. Na alikuwepo mwanachuoni ambaye alikuwa anaitwa Sheikh Abdul Hamid Kishki. Katika mawaidha yake utakuta kuna maneno anasema, ya mayulhika shababuka, ewe ambaye unayodanganywa na ujana wako, unapumbazwa na ujana wako. Ya man yakhdauka jamaluka, ewe ambaye unadanganywa na uzuri wako. Ya man yaghuruka maluka, ewe ambaye unapumbazwa na mali zako. Jiandae kuhusu faida ya nafsi yako, kwa maana kifo hakina ahadi siku gani utaondoka katika ulimwengu huu. Katika mafunzo tunamwendea Imam Shafi'i radhiyallahu anhu au rahimahullah. Naposema radhiyallahu anhu ni dua katika dua. Ninaweza kusema Sheikh Nuruddin Kishki radhiyallahu anhu ni dua katika dua, wala halina ubaya. Anasema Al-Muzani na wengine wanasema Mazani, dakhaltu ala Shafi'i fi illatihi allati mata fiha. Siku moja nimekwenda kumtembelea Imam Shafi'i, na kila mmoja anamfahamu Imam Shafi'i ni nani. Anasema nimekwenda kumtembelea katika maradhi yaliyomdhoofisha, na hayo maradhi yalimchukua muda mrefu, na ikawa ni sababu mojawapo katika sababu za yeye kufa, alifariki. Nilienda kumtembelea, yuko taabani, hajiwezi. Fakultu lahu ya aba Abdillah, nikenda nikamwambia, e babake na Abdillah, una hali gani? Kaifa asbahta, umeamkaje? Yasikilize majibu ya Imam Shafi, akasema asbahtu mina dunya rahila wal ikhwani mufarika wa bikasi mayitin shariba. Anasema Mimi leo nilivyoamka katika maisha haya ya dunia na namna nilivyozidiwa na hali yangu na maradhi namna yalivyonidhoofisha, naona mimi ni mpitaji. Ndugu jamaa tulioko tunacheka nao, tunazungumza, naona nataka kufarikiana nao, kifo kinataka kunifikia, lakini sijui nafsi tasiru ila aljannati fa uhaniuha, nafsi yangu ni ya kwenda peponi ili niipongeze, am ila nari, au ni ya kwenda katika moto niipepole. Thumma baka, akalia. Kwa maana alifahamu kama dunia ni sehemu ya mapito, sio sehemu ya mtu kuishi milele. Katika mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema, idha sarratka hasanatuka wa asaat sayiatuka fa'lam annaka mu'min. Ukiona umependezwa na uzuri wa matendo unayoyatenda ukayafanya kwa uzuri na ukawa na muundo mzuri katika ibada zako na matendo ukadumu, matendo ni mazuri, ukafurahishwa na hayo, alafu unapotenda dhambi ukanung'unika ukasikitika, basi jifahamu kama wewe ni mwaminifu, na hilo litapelekea wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao waliofaulu na wakapata ufanisi ambao ni mkubwa. Wanavyoni wanatufahamisha, wanasema man khafa min shay'in haraba ilayhi, yoyote ambaye anayehofu jambo au anahofu kitu huwa anakikimbia. Wa man khafa Allah, lakini yule ambaye anamhofu Mwenyezi Mungu, haraba ilaihi, anamkimbilia Mwenyezi Mungu. Angalia kitoto kidogo kina miaka miwili mitatu, mimi aidha wewe si mtoto wako, ukikipiga kitakimbia, atakuogopa mtoto yule, atakuwa na hofu na wewe. Lakini mwangalie mtoto pindi mama yake anachukua anampiga, mtoto hukimbilia kwa mama yake, sababu anajua japo ananipiga kuna usalama. Na ye Allah katuumba muweza wa kila jambo, lolote lile ambalo litakalokusibu kimbilia kwake, fafiru ila Allah. Qala Abu Sulaiman, Abu Sulaiman kasema aslu kulli khairin, asili ya kila kheri, jambo la kheri, alkhawfu min Allah, ni mtu kumhofu Mwenyezi Mungu. Wa kullu qalbin laisa fihi, katika kalbi ya mtu kama hamna hofu ya Mwenyezi Mungu, fahuwa qalbun kharibun. Na Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Ndugu zangu Waislamu, katika visa na kutoa kisa ambacho kina faida ndani yake, hakuna ubaya ndani yake. Alikuwepo binti anajitahidi katika dini, zama hizo anakaa kijiji watu wachache, lakini alikuwepo kijana ambaye anampenda na kumfukuzia binti yule. Wakati fulani alipata uhakika kama wazazi hawapo, binti kabaki peke yake. Yeye akaingia ndani ghafla, akamkuta binti yule na kutaka kumshika kwa nguvu na kuchukua kisu kumhatarishia maisha. Anamwambia, ninataka mimi na wewe tukutane ili nikuache hai. Lakini binti yule anamuonesha anamhofu Mwenyezi Mungu, lakini alipoona kisu akaona maisha yake yako hatarini, akawa amemkubalia watende kitendo kile. Lakini kijana anajiandaa, anaufunga mlango, anakurubia kwa binti. Binti anamwambia bado twaonekana. Unafahamu kijana akipata ofa kama hiyo anakuwa na shughuli kweli kweli, na jasho likimfumuka. Anamwambia bado tunaonekana. Kijana anachukua sehemu kwenye tundu anaziba. Akija anamwambia bado tunaonekana, mpaka akachukua nguo yake anatizama sehemu kuna tundu dirishani akaziba. Yule binti, kijana alipomsogelea akamwambia ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, bado tunaonekana. Hivi wewe umepata ofa hiyo, binti anakujia huko katika matayarisho, afu anakuambia ittaqillah, nadhani utamwambia nitakung'oa jino.
Maanake anataka kuhatarisha usalama. Lakini alipomwambia ittaqillah, bado tunaonekana. Kijana akamuuliza, nani anayetuona? Mbona nimekwisha ziba na mlango nimefunga? Akamwambia, wallahi ukifunga pazia kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu asituoni, mimi niko tayari. Umeziba sehemu zote, lakini hujaziba Mwenyezi Mungu kuto kutuona. Ittaqillah. Yule kijana akamhofu Mwenyezi Mungu kwa neno tu ittaqillah. Hii ni dalili ya kuonesha kama imani imejengeka katika nafsi yake. Ni wangapi anapoambiwa ittaqillaha anataka kurubia tendo hilo? La kwanza utamwambia kwanza, mambo ya kimungu Mungu usialeti kwanza hapa, baadaye. Kwa sababu ukileta mambo ya kimungu Mungu hapa hatutofanikisha zoezi letu. Na hapa mwanadamu akae duniani akae anafahamu ya kwamba Allah ni mwenye kumuona, Allah ndiyo mwenye kumiliki maisha yake. Hilo ukilifahamu utafaidi duniani na akhera. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, Allahu mawjud, Allah subhanahu wa ta'ala yupo, la shakka fi wujudihi, hakuna shaka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lam yasbiq wujudahu adamuhu, lam yasbiq adamuhu wujudahu, kuto kuwepo hilo halijawa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Allah ni muwezo wa kila jambo, popote kaa muogope Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu. Ufahamu kama Mwenyezi Mungu anakuona maeneo yote, sehemu yoyote Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Inabidi umwabudu, umsujudie sehemu za siri na sehemu za dhahiri. Katika mafunzo ambayo inataka tuyapate, kala Sahal ibn Abdullah anasema Sahal katika maneno yake, man khafa Allah, anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, dallahu alkhawfu ala kulli khairin, hofu ile anayoogopa ya Allah itamuongoza kufanya kila la khairi. Dalili inaonesha kuwa kwetu sisi kutokuwa kwetu na hofu ni mojawapo katika sababu ambazo zinapelekea tuwe watu ambao tunadumu katika maovu. Na haya inabidi mwanadamu ajielewe, ajitambue, ajielewe yeye ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu, afahamu kama yeye ni mja na Allah ndiyo Mola wake mlezi. Kuna maneno ninapenda kuyasoma na kuyasema. Alikuwepo kijana mmoja mzuri mwenye kutenda ibada, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, mpaka akaulizwa, mbona wewe unamwabudu sana Mwenyezi Mungu? Kwenye Qur'ani upo, kwenye ibada za sunna upo, kwenye kile upo. Akamwambia maneno haya yafuatayo: araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Araftu rabbi, nimemjua Mola wangu aliyeniumba, bi rabbi, kutokana na mlezi wangu aliyenilea kumjua Allah. Walaula rabbi, na kama sio mlezi wangu kunilea, ma araftu rabbi, nisingemjua Mola wangu. Na hivyo ndivyo inavyohitajika tuwalee watoto zetu, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamjue Allah ni muumba mwenye uweza ambaye anastahiki kuabudiwa. Watoto zetu waipende Qur'ani, watoto zetu Qur'ani waipe kipaumbele. Katika kitabu cha zamani cha wazee, na chenyewe acha tukipe nafasi, kitabu cha zamani, ukienda katika maktaba za dunia kipo, kinaitwa Durratun Nasihina. Mzee gani wa zamani akijui hicho kitabu? Kuna mazuri na mengine inabidi ufumbe macho kidogo. Katika hayo sijakupa hukumu ya haya ambayo unayoyazungumza, lakini chukua mazuri yanayopatikana katika haya. Muadh ibn Jabal anasema kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam fi safarin, tulikuwa na mtume safarini. Fakultu lahu, nikasema kumwambia mtume, ausini, katika Durratun Nasihina, Niusie. Mtume akamwambia in aradtu maisha suada, kama mnataka maisha mazuri, wa mauta shuhada, na kufa kifo kizuri, na mfaulu hiyo siku ya kiyama, na mpate kivuli hiyo siku ambayo hakuna kivuli ila cha Allah, faadimu qira'ata alquran, dumisheni kisomo cha Quran, fa innahu kalamur rahman, kwa sababu Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma. Lakini kwa sasa sayati zaman lam yabqa min alislami illa isma wa min alqurani illa harfa. Tafikia zama Uislamu itakuwa ni jina na Qur'ani itabaki ni maherufi tu. Kaa ukizingatia, ujielewe, ujitambue. Kaa ukifahamu kama wewe umeumbwa na kuna sheria za Allah ambazo inabidi wewe uende nazo. Ujifahamu kama wewe ni mja na kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha kunta fi layli naima wa fi nahari haima wa fi maasi daima fakaifa turdi man huwa bi umurika qaima. Idha kunta fi layli naima, ikiwa kama wewe usiku tu ni mwenye kulala, wa fi nahari haima, mchana wewe ni kutapatapa tu, kuhangaika kutafuta ya dunia, hufanyi ibada. Wa fi maasi daima, maasi wewe ni kudumu tendo na maasi. Fakaifa turdi man huwa bi umurika qaima, lini utamridhisha Allah ambaye ni msimamizi wa mambo yako, wa maisha yako, mfumo mzima wa maisha? Lini utamridhisha Allah? Yabidi mwanadamu jielewe. Ndio maana nikaanza nikasema ihris ala ma yanfa'uka, fanya juhudi, chunga, tenda yale ambayo unaona yatakayokufaa, basi wewe yatende. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Watu tunaipenda dunia inayokwenda kwa haraka, alafu kuhusu akhera tumeitupilia, na watu wengi haya yametuchukua. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa ufahamu wa kuelekea kwake. Qala al-Hasan al-Basri, anasema Hasan al-Basri, i'lam annaka lan tuhibba Allah ta'ala hatta tuhibba ta'atahu. Fahamu ya kwamba wewe huwezi kutoa madai kama unampenda Mwenyezi Mungu huku unamuasi mpaka uwe unafaa unatenda yale ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa ni mja mwema. Meseji hizi ni meseji nzuri ambazo tumepewa na waja wema waliotangulia. Idha taqarraba al-abdu min Allah yakunu fi manzilatin adhima. Mja anapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu anakuwa na cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu utapata ulinzi wake. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kuna kambi za wakimbizi, hata kwenye lugha za Kiarabu wanapenda, kuna wakati wanaziita ma'wa, kuna wakati wanaziita muaskar. Mungu anasema ukikosa usalama, basi wewe sehemu ya kupata utulivu baada ya kukimbia umekosa sehemu yote ya kukimbilia, maawa yako ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Abu Hazim, Abu Hazim ametuambia maneno hayo yafuatayo, anasema kullu ni'matin, kila neema unayoipata wewe, la tuqarribuka ila Allah, haikukurubishi kwa Allah neema hiyo, fahiya baliya, hiyo ni balaa kwako, hiyo neema ni balaa. Na hapa nataka kuwazindua watu wengi hapa. Kuna mtu anaweza kukaa siku nenda rudi, anakaa dunia na iona pana, Maisha kwake ni magumu. Yeye katika swala zake unamuona ni mwenye kuinua mikono, anamlilia Allah na kumbembeleza, ewe Allah, nataka nipate kazi, nina mke na watoto, ewe Allah, maisha ni magumu. Mja huyo atakuwa ni mwenye kusali, kumsujudia Allah, anapenda madarasa, kamuomba Allah. Inatokea dua yake mbele ya Allah imekubaliwa, kapata kazi. Ratibu yake imetoka mwisho wa mwezi, kapata, sisi tunasema mshahara wake kaupata 400,000. Ona binadamu anafika na sahau, anaanza kumkumbuka yule hawara yake wametengana naye kwenye umaskini kuna miaka 10 au miaka 9. Hajafika nyumbani kwanza akamshukuru Mwenyezi Mungu, mke na watoto wale katika ule mshahara aliopewa kamuomba Allah, anasahau. Jambo la kwanza anakwenda kifua mbele kwa hawara, tena anaenda kutoa lawama, wewe Feza, wewe Maimuna, wewe mwana Aisha, siku nyingi sikuoni, nimekukumbuka, kwa sababu anajua mfukoni kuna chochote. Kuna lugha ninapenda kuambia maamuma zangu, kuna mtu anaweza kuwa mtulivu, ametulia, sio mzinifu, ametulia, hafati wanawake. Kuna mtu sio imani, ni umasikini. Akipata hela ni muasharati. Kuna mtu kutokuzini ni umasikini, na ni wengi. Ila halafu mimi sijui kuna alaka gani kati ya hela na shahawa mwilini. Ikiingia leo unataka umtafute mwanamke, sijui kuna alaka gani. Kama ikiingia mfukoni inachemsha shahawa, sijui kuna alaka gani. Allahu akbar. Na haya inabidi tujitizame. Sasa mwanadamu anapokaa katika shughuli zake, ameiomba hiyo kazi, Allah anakupa. Mwanadamu unakwenda mwaka, miaka miwili, hawara unampangia nyumba, unampa matumizi, na mke huku na watoto unapunguza matumizi. Baadaye unaanza kupata matatizo kazini, wewe unasahau kama Mwenyezi Mungu anaanza kupiga lana na mitihani kutokana hukumshukuru. Unaanza shangazi kaniroga, baba mdogo kaniroga, mjomba kaniroga. Nikenda na haya, acha nimalize na maneno yangu mawili matatu ili twende vizuri. Katika hayo, qala Yahya ibn Muadh. Yahya ibn Muadh anatuambia maneno haya yafuatayo: a'da'ul insani thalathatun, maadui wa binadamu ni vitu aina tatu. Anasema duniyahu, dunia yake huyu mwanadamu ni adui. Wa shaitanuhu, na shaitani wake ni adui. Wa nafsuhu, na nafsi yake yeye ni adui. Kisha akasema ichunge hii dunia kwa kuipa nyongo dunia, na shaitani umkhalifu, na nafsi yako uache kufata shahwa za kidunia. Neno langu la mwisho ambalo ninamalizia ni hili, lifuate vizuri. Man nafasaka idha raaita rajula yunafisuka fi dunya fanafisuhu fil akhirah. Ukimwona mtu yoyote anataka kushindana na wewe kwa ajili ya kuitafuta hii dunia, wewe muache, mshinde au shindanishana naye kwa kuitafuta nini? Akhira. Yachukue haya maneno mawili, maneno haya mawili yachukue. Haya mengine nayasema ni hivi: ma ahbabta ayakuna maka fil akhira faqaddimuhu liyawm, yale ambayo unataka uwe nayo akhira yaanze leo, na yale ambayo hutaki kuwa nayo akhira yaache leo. Kila nikisema nataka kumaliza naendelea. La mwisho, la mwisho linasema namna gani? Shay'ani, mambo mawili. Idha amilta bihima, ukiyatenda hayo mambo mawili, Asabta khairai dunya wal akhirah, utakuwa umepatia kheri za dunia na akhira. Hayo mambo mawili. Moja, tahammal ma takrahu, vumilia unayoyachukia. Idha ahabahu Allah, kama Mungu anayapenda. Watatruka ma tuhibbu, acha unayoyapenda. Idha karihahu Allah, kama Mungu anayachukia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafurahi ndo mara ya kwanza kufika Dar es Salaam, mji wa amani, ambapo mtu akiniuliza ulikuwepo wapi, nitamwambia nilikuwa Tanzania, naweza kuwamalizia lahum Dar es Salaam. Nilipita Tanga, kule Tanga wanasema hakuna kutangatanga, wakikukirimu pokea utumie kwa mkono ambao mkono kuna kitanga. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.